Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini mwe sauti ni za kutoka huku. Nini ni mmepatwa na nini? Mmepatwa na nini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawmi al-ba'th wan nushur. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataokubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidia kwamba na kuutangazia ulimwengu hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na tunakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu, yapo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanasema, lakini sio maudhui yangu, ila itakuwa kama kionjo tu cha kumalizia maudhui yangu, ili nisije nikasahau. Hata nitakaposema salamu alaikum nikumbusheni ile hadithi inasema, inna Allaha yuhibbu li ahadikum idha amila amala an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kwa kila mmoja wenu anapofanya jambo basi ajitahidi kwamba jambo lile analolifanya alipatie, alifanye kama ilivyo. Hiyo ni hadithi nitamalizia huko, lakini bado maudhui yetu inazungukia kule kule. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, imeshakuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu kuwa yeye mtume ndiyo kiegezo chema cha kuweza kuigwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na bado tunazungukia pale pale katika akhlaqi na tabia zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, nataka kuongelea jambo ambalo mimi silipati mimbarini, silipati madarasani, na ni jambo ambalo linakwenda kwa haki ya ngambo zote mbili, wanawake na wanamume. Ukitazama watu wengi sana ndugu zangu, na hilo jambo ninalokwenda kulizungumza kwa uchache ni swala zima la mahari, almahru. Tutizame mtume alikuwa na mwenendo gani juu ya jambo hili, na tuliendee kama alivyotuagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasikitika sana kuona kwamba utakutana watu wengi wanajitahidi sana kuona kwamba jambo la kupandisha mahari kwa ajili ya kuwajaza watu kwenye kumbi na maholi, kwamba watu waje wajifakharishe, mimi au binti yangu kaolewa mahari nyingi na kubwa, maskini ya Mungu. Hao bila kufikiri yale yatakayokuja, majanga yatakayokuja kutokea baada ya mtu kukata mahari nyingi. Ndugu zangu, haelewi, na maskini ya Mungu akajikuta kwamba bado unaendelea kuhuisha na kuendeleza mwenendo mchafu na mbaya ambao hakwenda nao Mtume Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Na laiti mngelijua majanga yanayopatikana Katika ndoa za wanawake waliokata mahari nyingi wasingelifanya, na wangelijua bahati na uzuri unaopatikana kwa wanawake waliokata mahari ndogo au wazazi waliokata mahari ndogo, basi wangelikimbilia kwa hilo. Anatueleza Bibi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendea, kwamba inna a'dhama nisai barakatan, hakika wanawake waliokuwa bora na starehe katika ndoa zao, aisaruhunna mu'na, yani ni wale wanawake ambao walioolewa mahari ndogo. Waqala Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, la taghlu fi sadaqi an-nisa'i fa innaha law kana makrumatan fi ad-dunya au taqwa fi al-akhirah lakana aulakum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipanda katika mimbari yake akayazungumza maneno hayo, akasema: jamani, jamani, msipandishe mahari, msifanye mahari kuwa kubwa, muifanye mahari kuwa ya kawaida. Kisha akasema lau fa innaha law kana makramatan fi ad-dunya, laiti ingelikuwa mwanamke kuolewa mahali nyingi ni utukufu hapa duniani, au taqwa fil akhirah, au ni uchamungu huko siku ya Kiyama, basi lakana aulakumun nabii sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza kabisa kupandisha mahari alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, sikilizeni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah radhiyallahu rahimahullah. Maneno yake anasema ya kwamba Sheikhul Islam rahimahullah, faman da'atuhu nafsuhu ala an yazida fi sadaqin, ala an yazida fi sadaqi ibnatihi ala sadaqi banati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam allawati hunna allawati khayru khalqi llahi fi kulli fadilatin wa hunna afdalu nisai lalamin fi kulli sifatin, wa huwa anasema fahuwa jahilun ahmaqu. Wa hakadha sadaqu ummahati almu'minin wa hadha ma'a qudrati alyasar. Anasema Ibn Taymiyyah, anasema kwamba yule ambaye nafsi yake itamtuma na kuona kama ati ndiyo bora, ndiyo uzuri kupandisha mahari juu ya binti yake, kupandisha mahari juu ya binti yake, maskini ikaonekana kuwa iko juu zaidi kuliko mahari walizotolewa mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao anasema allawati hunna khairu khalqin fi kulli fadilatin, yani wanawake ambao ni wanawake bora kuliko viumbe wengine wote katika fadhila zote. Hawa watoto wa Mtume, ukija kwenye tabia ni vitoto vyenye tabia. Ukija kwenye dini ni watoto wenye, ni mabinti wenye dini. Ukija kwenye sura, maumbile, Allahu Akbar, tuseme Allahu Akbar. Watoto wa Mtume ni wazuri, ni wazuri. Jipodoe ujuavyo, kasura kawe kama jini, hauwezi kuwa sawa na sura ya mtoto wa Mtume. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanakueleza kuwa ana nusu ya uzuri wa Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Eti wewe wakati unapoombwa mahari, unapoambiwa na yule jamaa mahari, unamuonesha kwamba chini chini milioni 3, 2.5 mpaka 5 shilingi. Ndugu zangu, hii ni balaa, ni balaa. Unamwambia mtu kabisa kuliko hiyo ndoa hiyo, kama usipotoa hiyo tena kabisa, mtu yuko serious, familia au huyu binti au huyu mwanamke, kumwambia mtu kama siyo hiyo mahari, bora hiyo ndoa ife, yani ndoa ife kwa sababu ya mahari.
Manake kwamba wewe manake umekaa kama biashara, sio kuolewa. Maskini ya Mungu, ukimtizama huyo mtu mwenyewe ambaye labda yuko anaringia hata hiyo mahari ambayo anaambiwa labda shilingi 500,000, utizame sasa jinsi alivyo sasa huyo, sura mbovu, maumbile mabovu, tena anajivuna kweli. Wewe usifikiri huyu kama alikuona wewe, wallahi wallahi, usikae ukafikiria kama hakuona wengine. Na wengine aliona kale kazuri sana, lakini Mungu kwa kuwa alitaka akuchague wewe akampambia. Yani una lupua lukubwa, lakini akaliona lule lukubwa ndio lunampendeza, anasikia raha. Una mdomo mkubwa, yani anaona kama ule mdomo ndio safi, napendaga huyu. Kwa sababu mtu anapokuwa analenga kumwona yule anayetaka kumuoa, na kupeni siri, msije mkasema hivi, ule jamaa lakini karogwa au vipi? Juu unatizama sura ya mwanamke aliyekwenda kuoa. Wallahi Waislamu, tukubaliane kwamba Allah katika kuumba ni ukweli, ni ahsanul khaliqina, lakini kuna sura nzuri, kuna za ukati, kuna mbaya na kuna mbovu. Sasa usione kwamba alivyoelekea huku akakupenda wewe, si kwamba eti alishindwa kumuona yule. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliamua kumfanya akuone wewe, kiasi ambacho hata akitizama watu wote wa juu. Wallahi tukubaliane, maana kuna wakati mtu anapeleka mchumba kwa ndugu zake, hasa kwa kina shangazi, kina mama mdogo, anampeleka mchumba. Sasa kaka, tulete kwanza mchumba mwenyewe tumuone. Sasa mtu unakuja sasa kumpresentia mchumba. Allahu akbar, mnamfikisha mchumba, mama mdogo anamtizama, shangazi anamtizama, yani anahisi tu kwe kwe, cheko inaishia hapa jamaa, tusicheki. Kaka yetu akatuchukia. Karibu karibu mama, karibu. Mashallah mashallah, kaka umejua kuchagua, alhamdulillah, imepata mke. Sasa mchumba anaaga anakwenda, kwa herini jamani, nashukuru. Basi cheko zitatoka huko kwe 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 kwe. Jamani, la ilaha illa. Hivi kweli huyu kaka yetu karogwa hakurogwa jamani? Kasim Limo, kuna habari gani hivyo? Usifikiri kwamba unachagua kukata mahari nyingi ukaona wewe ndio wewe. Kwa haraka haraka, kwa sababu ndio hivyo tena, muda unatuacha. Allahu Akbar. Tutizame kwamba, tizameni baada ya Umar na huyu ambaye ni Ibn Taymiyyah kutamka maneno haya. Sasa waja wa Mwenyezi Mungu, hata niwaambieni mahari ya mabinti wa Mtume. Allahu Akbar. Ao mabinti vifutabo wazuri wenye tabia na dini, sikilizeni mahari yao. Sikilizeni mahari ya watoto wa Mtume na mahari ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hao ummahatul mu'minat, mu'minin, hao mama wa waaminifu, mahari ya watoto na wake za Mtume. Kana mahru azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam 500 dirhamin. Mahari tu kwanza za wakeze Mtume, wake zake. Mtume alikuwa akiwaoa wake zake kwa mahari ya dirhamu 500. Hizi dirham 500 tukafanya hesabu zinaweza kuwa kiasi ya riali ngapi? Tukakutana kama zinakutana kwamba ni riali 140. Hizi riali 140, ili tupate hesabu yake kwa shilingi za Kitanzania. Maana siwezi kusema kwa nyumbani, tunasema maana hii ni jitihada nimeifanya mwenyewe, ili tupate, baada ya kupata kwanza hizi dirham 500 tukapata ni sawa na riali 140. Hizi riali 140 tunakwenda kuzivunja ndani ya dola, tukapata dola 37, ambazo hizi dola 37 mahari ya wakeze Mtume sawa na shilingi mia na, yani sawa na shilingi 106,500. 106,500 shilingi mahari ya wakeze Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Tunakuja mahari ya mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahari ya mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inalingana na sawa na mahari ya mabinti wa Mtume Muhammad sallama ilikuwa inalingana na 400 dirhamin, dirhamu 400. Maana Mtume ulipokuja kuoa kwake anakuomba dirhamu 400, na hizi dirhamu 400 ndizo Mtume hakuzidisha hapo wala hakupunguza katika mahari za mabinti zake, ilikuwa ni dirhamu 400. Dirhamu 400 zinalingana na 110 riali. 110 riali ukiziweka kwenye madola tunapata dola takriban 29. Tunapata dola 29 zinazolingana na 78,892. 78,892 shilingi. Unasikia mahari ya mabinti wa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Walana fi rasulillahi uswatun hasana. Eleweni na mtambue kwamba sisi tunapaswa tuwe ni kiegezo chema kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa kuweza kufanya mahari ziwe finyu, mahari ziwe ndogo, pamoja na kuwa dini yetu haina na, kama sisi tunasema mahari iwe ndogo ni kwa sababu vijana waowe, mabinti waolewe, walioachika waolewe, waliofiwa waolewe. Ndio kwa maana ya kusema kwamba tunataka mahari iwe ndogo. Na katika sheria hakuna kusema kwamba dini haikupanga kwamba mahari iwe na kiwango gani. Hapana, dini haikupanga kwamba mahari iwe na kiwango gani, bal kullu ma kana thamanan jaza an yakuna mahran, yani kila kile ambacho kitakachokuwa ni thamani, manake inajuzu kiwe ni mahari. Jiwe ni thamani, tafari ni thamani, kanda mbili ni thamani, pete ni thamani, kwa hiyo nguo ni thamani, nyumba ni thamani, gari ni thamani, uwanja ni thamani, pesa ni thamani. Maana chochote kitakachokuwa thamani kinajuzu kuwa mahari. Kwa hiyo mahari inaweza kuwa ni ndogo, na mahari inaweza kuwa ni ya katikati, na mahari inaweza kuwa ni kubwa, sawa na maushahidi ambao yamo ndani ya Qur'ani. Tuchukue mahari ndogo kama alivyosema Bibi Aisha, khairu nisai barakatan aisaruhunna mu'na, wanawake waliokuwa bora ni wale watakaotolewa mahari ndogo. Na ushahidi wa mahari ya kawaida tu ya chini ya katikati ya yule mwanamke, tutizame hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya yule mwanamke ambaye alikuja Mtume alikuwa anawatolea masahaba mauidha, walikuwa ni masahaba wengi wanamume. Mtume amekaa, masahaba wamekaa kama vile hivyo mlivyokaa. Yule mwanamke akaja nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule mwanamke akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, jitu ahabu laka nafsi. Yule mwanamke, tizama hiyo hali, kama vile hivi nimekaa, Mtume amekaa, yule mwanamke akasimama kwa nyuma kule akamwita Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume, jitu ahabu laka nafsi, nimekuja nimejitolea kwamba uniowe bure. Allahu akbar! Kama vile utakuja Bizimana, nataka uniowe bure. Safi. Wako wapi sasa? Yule mama amesimama nyuma. Chukua hii picha Waislamu. Amesimama yule mama anamwambia Mtume, nimekuja nataka uniowe bure. Mtume amesikia, kisha akajikausha, akajifanya hakusikia. Yule mwanamke akasema tena, Mtume kimya, mpaka aliposema turu ya tatu, wanakwambia fanadhara ilaiha, Mtume alimtizama Anasema, kisha anasema thumma sa'ada an-nadhar, kisha akapandisha macho, maana alimwanzia kumiguu kule. Atizame huyu ana vidole viwili viwili vitatu vitatu, ana dole gumba, ni mfupi. Hapo sa'ada an-nadhar, Mtume alipandisha macho, macho akamtazama kuanzia miguuni akampandisha, kisha ta rasa, Mtume akarudisha kichwa chake chini, kimya. Yule mwanamke anasubiri majibu, kisha mzimikia Mtume, anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sasa Waislamu, Mtume amekaa anaendelea, yule mwanamke alivyoona, mimi naona kama Mtume labda hakuna lolote, yule mwanamke akatoka akakaa chini. Huku kuna baadhi ya maswahaba hawajui kujikaza, wanasema Mtume asipotoa jibu mzigo unanyanyuka nao, kwa sababu wanakwambia unachokiona sumu, wengine wakiona dawa. Mtume katizama. Sasa Waislamu, hii hadithi iko na baadhi ya istimbati, ambapo baadhi wanasema sasa kila mtu anatoa fikra zake na kila mmoja ana uwezo wa kutoa fikra yake. Wanasema huenda Mtume kule kwamba saa alimtizama kuanzia chini akapandisha akarudisha chini, wao wakasema baadhi, yawezekana Mtume ndio hivyo tena, aliona kama sio staili zile ambazo anazo zipenda. Maana kuna mtu kabisa, kila mtu ana staili za jinsi anapenda muone mwanamke. Kuna mtu anapenda muone mwanamke jicho kama kikombe hicho. Kuna mwingine anapenda mwanamke wa pua tu la kunyoka. Kuna mwingine anapenda pua kubwa kama mpira. Kila mtu ana staili yake ya kupenda. Wakasema kwamba labda Mtume sallallahu alayhi wasallama hii haikuwa staili yake, lakini hapo wanamsemea tu. Wengine wakasema hapana, Mtume sallallahu alayhi wasallama alihofia fitna, angeliufungua ule mlango wa kumkubalia yule mwanamke hadharani pale, basi mwanamke gani angebaki? Kila mtu angekuja, Mtume na mimi bure. Kwa hiyo Mtume akafunga, akaona nifunge huyu mlango kwa kujikausha. Huenda Mtume baadaye angemtafuta mambo yakawa safi, lakini hapo kuna sahaba amekaa tu tengo. Bwana, Mtume atamjibu huyu mama? Akajitoa, ya Rasulallah, in lam yakun laka bika hajatan fazawijniha. Mtume, kama unaona haumtaki nipe. Hakujikaza yule sahaba. Sasa ajabu, Mtume akamwita akamwambia, ustazi njoo sasa. Sasa kwa kuwa Mtume alikuwa anawapenda na kuwatanguliza sana masahaba zake, kwa hiyo hata kama ingelikuwa baadaye angelikuja, lakini tayari sahaba amesha muwai mbele ya watu. Akaja akamwambia, sasa vipi ustazi, uko na mahari? Jamaa akajikuna, wallahi mzigo nimeupenda, lakini mahari hakuna ya Rasulullah. Balala kwanza hilo, hana mahari. Mtume akamwambia, sasa uko na nini? Akasema, ya Rasulullah, unaona hivi vitambaa vyangu viwili, hivi vishuka vyangu viwili, ndo rasilimali, ndo nguo zangu hizi hizi. Sasa mimi nilikuwa naona kama nitampa kimoja ndio kama vile mahari. Akasema hapana, utabaki uchi. Nenda katafute. Akamwambia nenda katafute. Jamaa akaenda katafuta akakosa. Wallahi sijapata Mtume. Akarudi tena. Akamwisha akamwambia iltamis walau khataman min hadid. Nenda basi ingalau upate pete ya chuma. Na pete ya chuma Waislamu ikakosekana, mzigo bado unatakwa. Sasa ikabidi Mtume akasema, una chochote katika Qur'an umehifadhi? Akasema wallahi nimehifadhi. Akamsomea kwamba zawashtukaha bima ma'aka min alquran, ninakuoza huyu mwanamke mahari yake basi itakuwa ni kile ambacho unacho kama Qur'an. Allahu akbar. Kwa hiyo hii ni dalili ya mahari ya chini. Ya katikati tumeisema. Ama kwamba dini pia inaruhusu, pamoja na kuwa tunakemea, hatupendi wanawake mpandishe mahari, acheni vijana waoe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kuwa mahari hata ikiwa ya milioni, Ikiwa ya shilingi milioni 50, 100, jaiz. Pale utakapoona zipo. Sio mimi, wallahi subhana, ustazi wa madrasa, imamu msikitini, unanikatia shilingi milioni 5 kama sio kunifukuza nini ni? Dalili ya kuonyesha kwamba dalili mahari kubwa pia inajuzu. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Yani kwamba atakapotaka mmoja wenu kubadilisha mwanamke na kuleta mwingine akampa qintara. Sikia Qur'ani ikasema bimirundo, haikusema hata idadi. Wallahi nimeshafanya research kwenye magugu ulimwenguni katika historia, sijapata mtu ambaye alishaoa mahari ambayo ilitwaja hii qintara. Ibn Kathiri akaifasiri qintara akasema qintara ni kuchukua yule ng'ombe mkubwa ambaye aliyenona, achinjwe, achunwe, kisha awekwe hapo. Atakapowekwa hapo yule ng'ombe yule, yani watu waje wajaze dhahabu mpaka ijae, afu ile ngozi inyanyuliwe hivi, ndio qintara. Nani ashagawa hiyo mahari duniani? Kwa hiyo kumbe pia inajuzu, lakini bado tupo pale pale. Alafu nawaelekea vijana, pamoja na kuwa mimi napiga kelele juu ya mahari ndogo, nikichunguza mahari ambazo tunazotoa na mpaka tunapooa bado Waislamu vijana wenzangu tunaoa bure. Shekhe, sijaikubali hiyo, nieleweshe gisi tunaoa bure. Ngoja nikuoneshe gisi tunaoa bure. Oweni, hawa wanatupenda sana. Sikiliza nikupende gisi tunaoa bure. Tuchukue tu kiwango cha katikati, milioni 1 shilingi, mahari ya milioni 1 shilingi. Kwanza kuna ile bidhaa ambayo tunayo ambayo jamani ikomeni hii bidhaa, na mtakapoendelea hii ni dhambi mnaendelea kufanya. Ati watu wanapokuja kutoa mahari wanakuja haisi tatu. Jamani, mahari inaletwa na watu wawili, sio haisi tatu. Sasa tizama, sasa wanaleta milioni nani, mahari ngapi? Milioni shilingi, yani shilingi milioni, si ndio? Sasa haisi tatu, tumepiga msosi wa nyama, tumepikwa chapati, tumepigwa juisi, tambi. Mnafikiri pale zimetumika ngapi? Unaweza kutana hata 500,000, 500,000 shilingi zimekwenda. Hiyo ni siku tu mahari imetolewa. Vijana tunaoa bure. Wewe ukitaka familia yako ipige msosi mzuri, wetoa tu mahari alafu ipeleke. Haya, tayari masiku hizi kumekuja bidhaa nyingine, sijui kama huku Tanzania ipo, lakini naamini kabla haijafika Burundi inakuwa imeanzia hapa. Wallahi niko mimbarini na hapa. Kuna ile sasa wakishakuja wale wenye kutoa mahari usiku, kuna kuku, chapati, juisi ya mchumba. Si liko haliko? Basi miliazia huku njoo kule kule. Kwa hiyo familia imeshakula, mchumba na anakwenda na rafiki zake sita, wanakwenda kula kuku tena mzima, chapati, juisi, kila kitu hapo wazee. Ingine 200,000 imeondoka. Sijamaliza, tizameni tunavyooa bure. Sasa tizama, mahari imetolewa mwezi wa kwanza, baba harusi ataoa mwezi wa 8. Baba harusi ana siku zake maalumu za kuja kumtembelea mchumba. Hizi siku za baba harusi za huyu mchumba kuja kutembea, msosi, chapati, juisi, maziwa, mzee anapiga mpaka mwezi wa 7. Sio milioni 3 zimekwenda hizo. Owe ni vijana. Mpaka sababu mwezi sema Mimi nakuwa najihangaisha kutafuta nafasi ya kula. Aka naenda tu kuchumbia mahari ya ngapi? 500,000 shilingi. Bwana nina 200,000. Kwa hiyo anatuma wajumbe wake, anatoa zake 200,000. Kisha hizo 200,000 ataoa, amezitoa mwezi wa kwanza, ataoa mwezi wa 9. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 anapiga mchuzi kwa chapati, alafu uchumba umekwisha. Alishamaliza laki zake 5 na zaidi ya milioni. Uchumba umekwisha huyu. Acheni bid'a. Sijamaliza. Siku ya kuoa, Mtume anasema kama ndoa ni watu watano jamani, ndoa ni watu watano. Hizi sherehe za kuwakusanya watu kawaida kisuna ni sherehe za kwao na mwanamume. Ni sherehe za kwao na mwanamume jamani. Hivi mnavisikia kweli vinaingia akili? Ndio maana kwamba wanatupenda hawa. Wewe jiulize, wewe chumbia tu. Wakati unapochumbia ilikuwa inabidi mama yako na baba yako wewe ndio wachoke, ndio wachoke. Ile siku hawa kule kuna kwenda kumchukua mwanamke, wao wametulia, ukamchukua tu mwanamke. Hapa vinakuja bilaks, kinyume. Yaani mama akiona tu mtoto wake kapata mchumba, ye atatembea, atafika Ujiji, yani atatembea hizo siku mpaka vizaka vinampata. Yesu wewe utakasho, yani mpaka harusi inaisha. Nakwambia na sijui harusi ya Amina hapo itaisha na kiuno chote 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 kimekunda. Sasa kuchokesha ni nani? Anakuchokesha nini kama sio ushakuna wako na ushambenga wako? Anayetakiwa kuchoka sio wewe. Anayetakiwa kuchoka ni baba na mama wa ule ambaye anayetaka kuoa. Sasa harusi imefika, bado familia tena itakirimiwa. Sijamaliza. Kuna zile siku saba. Kuna zile siku saba. Siku ambayo eti wanakuja kumtoa mama harusi nje. Maana kuna maraha siku hiyo. Wewe ni kuweka tu kikoi chako, unakutana wanawake msururu kama watoto, kama bata na watoto wake. Wamebeba vitu. Sijui kilo 50 za mchele safi, maharage, mafuta, kuku, tomate. Maanake watakupiga msosi wa mwezi mzima kwa mahari yako tu ya milioni shilingi. Kwa hiyo kwa mfumo huo tunaoa bure, hatuoi bure. Tunaoa bure jamaa. Vijana oeni. Tumalizie na baadhi ya ahkamu kwa sababu naona muda kidogo. Nimalizie shekhe kidogo, hao watu ndio wananipa changamoto mpaka hivi naona ndio naanza. Na Allahu Akbar. Lakini hapana, muda unaisha. Acha nimalizie tu na ile hadithi ambayo nilianza nayo kwa kumalizia tu. Jamaa mmoja alioa binti mmoja wa vijijini. Huyo binti hajui kupika zaidi ya matoki, ndizi tu ndio anajua kupika. Huyo binti mashallah alikuwa ni msomi. Alikuwa ni msomi na aliyeoa alikuwa ni msomi. Wamekwenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yule jamaa yani siku akitaka kula vizuri ni ndizi, akitaka kula wali Allahu Akbar ni matope. Mtihani. La, yule jamaa aliamua kuchukua hii hadithi ya Mtume, hadithi hii ambayo nilisoma kule mwanzo, akaiandika. Inna Allaha yuhibbu li ahadikum idha amila amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu atakapofanya jambo alifanye kweli kweli, alipatie. Akachukua ile karatasi akaenda kuiweka jikoni, kiasi ambacho yule mtoto mwanamke alipofika akaiona hiyo hadithi akasema kumekucha, manake ndio naambiwa nipike vizuri. Sasa yule binti akawa anapika huku iko anasema Kama vile anajigunia gunia mwenyewe, lakini akasema hii nikiacha hivi itakuwa moja bila, lazima iwe moja moja. Akaitizama ile karatasi akaisoma, kisha akasema sawa. Mume wake ametoka, kwa sababu mume wake huwa anarudi jioni jioni. Na yeye akaichukua ile karatasi akaichora vizuri tena maandishi makubwa kuliko yale, kisha akaenda akaiweka juu ya kitanda. Na yeye, Mungu anapenda mtu akitaka kufanya jambo na alifanye kweli. Na mimi napataka. Salamu alaykum.